Wetu mgeni hakika, Fuoni tunatamka, namba moja tutashika katika kuhesabiwa. Pia na hiyo risiti, sisi hapa tuko fiti, ya mkono hatutaki, elektroniki pia.
Makamu wa pili wa Rais Zanzibar, Hemed Suleiman Abdullah, amewataka wanamichezo nchini kujiandaa na kuwa tayari kuhesabiwa pamoja na kutoa mashirikiano kwa makarani wa sensa siku ya sensa ikifika. Akizungumza na wanamichezo katika bonanza la michezo lililofanyika katika viwanja vya skuli ya Fuoni, ambalo bonanza hilo limeandaliwa na viongozi wa jimbo la Fuoni wakishirikiana na bodi ya mapato Zanzibar ZRB pamoja na benki ya watu wa Zanzibar PBZ, amesema ifikapo tarehe 23 mwezi huu watu wote wawe tayari kuhesabiwa kwa ajili ya serikali kujua idadi ya watu na kupanga mipango mizuri ya maendeleo pamoja na kuzungumzia suala la ukusanyaji wa mapato.
Ndugu wananchi na ndugu viongozi na wana mazoezi, tulipokuja hapa tulikuja na mambo mawili ambayo wenzangu wameeleza vizuri. Suala la kwanza, ishu ya sensa ya watu na makazi ambayo imeshaelezwa vizuri, na mimi nipige msumari pale pale. Ifikapo tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu tuwe tayari kuhesabiwa. Na kwa namna viongozi nyote mliosimama na wananchi waliojitokeza, na wengine hawakuweza kuja hapa, lakini wakati tunapita walikuwa wanaashiria kwamba wako tayari kuhesabiwa. Ndugu yangu Faruk Karim, wakati tunafanya mazoezi pale, wakati mazoezi yamekolea pale, nikaona anahesabu watu kabisa, nikamwambia tarehe haijafika. Lakini nilijua kwa sababu yaliyotokea jana usiku, najua umuhimu unakuwa mkubwa kidogo. Nikamwambia tuendelee tu na mazoezi, tusikiliza walimu. Ikifika siku ya sensa tutahesabiwa, na bahati nzuri wewe ukae nyumbani uhesabiwe, watakaohesabu wapo. Kwa hiyo suala hili la sensa ya watu na makazi, ndugu zangu, ni suala muhimu sana, na serikali inahitaji idadi ya watu, tupate idadi ya watu ili serikali iweze kupanga mipango yake ya maendeleo. Wako watu walianza kusema mambo mbalimbali. Ikija sensa utaulizwa una fedha kiasi gani, una mali kiasi gani, na mambo mengine wakaleta. Niwahakikishie, sensa hii ya watu na makazi iko salama sana, wala haimtafuti mtu kutaka kujua mtu alicho nacho. Inataka taarifa sahihi tuweze kupanga mipango mizuri ya maendeleo. Sensa oye! Mama Samia oye! Dr. Mwinyi oye! Viongozi wetu wakuu wamekuwa wakizieleza vizuri sana hizi, na sisi wasaidizi wao lazima tuhakikishe sensa ya mwaka huu tunafanya sensa bora ya kisasa na inafanikiwa zaidi kuliko sensa zote tano zilizopita. Niwahakikishie hakuna kitu kibaya chochote ndani ya sensa hii. Vitu vya kawaida tu utavyoulizwa, toa mashirikiano, hakikisha unahesabiwa, unashajihisha wenzako, zoezi hili likamilike kwa 100%. Lakini jambo la pili, suala zima la ukusanyaji wa mapato yetu. Mapato oye! Haya yote mazuri tunayoyaona, ndugu zangu, yanahitaji fedha. Bila ya upatikanaji wa fedha hatutoweza kuyatekeleza hayo.
Aidha, makamu amewapongeza viongozi wa jimbo la Fuoni kwa kuamua kufanya bonanza la michezo la kuhamasisha sensa ya watu na makazi.
Niendelee kuwashukuru wote waliofanikisha shughuli hii, lakini kwa namna ya kipekee sana nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo hili na mwakilishi pamoja na madiwani kwa kuweza kunialika mimi pamoja na nyinyi kuweza kufanya shughuli hii muhimu. Asanteni sana kwa kunialika, lakini nawashukuru sana kwa shughuli ambayo mmeiandaa vizuri sana. Hongereni sana.
Nilipokuwa nakuja asubuhi nilikuwa najaribu kuangalia, unajua ukija kwenye mazoezi unakuta barabarani unakuta vitu fulani fulani. Nilipofika kule nikaona watu wapo tayari, lakini barabarani watu pia tumewakuta wanakuja, wengine hawakupanda magari, wameamua kutoka walikotoka, wanaanza kuwalk na wengine wanakimbia mpaka wamefika eneo ambalo tuko pamoja. Lengo lilikuwa ni kuungana pamoja kwa ajili ya kukamilisha shughuli yetu hii. Kwa kweli nawashukuru nyote ambao mmejitokeza, lakini bahati nzuri tunakuwa tunatoa zawadi ya yule mtu wa mwisho ambaye amefika mwisho kwenye mazoezi. Lakini leo mimi sikumjua, maana sikuambiwa. Naona watu wote wamefika kwa wakati. Hongereni sana ambao nyote mmemaliza mazoezi vizuri. Hii ni ishara kwamba jimbo la Fuoni tuko vizuri. Fuoni oye! Hii ni dalili kwamba jimbo la Fuoni tuko vizuri. Maana nilikuwa najaribu kuangalia nani atakuwa amefika mwisho. Wengine wakasema mwenyekiti wako wa wilaya Kimti. Nilipofika hapa Kimti yuko mbele. Kasema hapa sasa leo huwa tunatembea na zawadi, huwa anapewa yule anayefika mwisho zawadi. Lakini leo nadhani haitotoka. Tulipofanya pale Malindi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ilitoka zawadi. Tulipofanya baraza la wawakilishi ilitoka zawadi. Lakini leo nadhani haikutoka. Kwa hiyo niwapongeze nyote, kwa kweli mmefanya kazi nzuri, na hii ni ishara kwamba jimbo hili viongozi wake wanafanya kazi nzuri. Hongereni sana viongozi wa jimbo.
Kwa upande wake, kamisa wa sensa ya watu na makazi Zanzibar, Balozi Mohamed Haji Hamza, amesema amefurahishwa kwa kuunganishwa sensa na mapato katika bonanza hilo la michezo, kama hapa anavyosema.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, naomba nikushukuru Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kukubali kuwa mgeni rasmi, lakini kwa kutuongoza katika shughuli hii. Umetuongoza tokea tulipoanza kwenye matembezi na umetuongoza katika mazoezi. Mimi nilikuwa sijui wewe mheshimiwa uko fiti kweli mazoezi. Asante sana. Mheshimiwa, niwashukuru waandaaji wa shughuli hii, shughuli muhimu sana ambayo kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ina malengo mawili makuu: moja la kuhimiza utumiaji wa receipts za electronics na la pili la hili la kuhamasishana kuhusu sensa. Sasa haya mambo mawili yanategemeana sana, kwa sababu hata hiyo sensa yenyewe sasa inakwenda kwa matumizi na inakuja kusaidia kupanga matumizi. Ni mambo mawili ambayo yanahusiana sana kabisa. Kwa hivyo nawashukuru waandaaji kwa kuyapanga mambo haya mawili kwa pamoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimeambiwa niseme machache kuhusu sensa na nitasema machache tu kwa sababu hii kwamba watu wamehamasika kufanya hili na kuunganisha sensa na mapato, na hii kuunganisha sensa na mazoezi, maana yake sensa na maisha, maana yake ni kwamba watu wamefahamu. Watu wamefahamu kwamba nchi yetu inakabiliwa na jambo moja muhimu sana kwa ajili ya maendeleo yetu, kwa ajili ya mipango yetu, kwa ajili ya uwekezaji wetu, kwa ajili ya huduma zetu, ambalo tunategemea kulifanya kuanzia usiku wa kuamkia tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu. Jambo lenyewe ni sensa ya watu na makazi. Tuna wajibu sote. Hii ni haki, ni wajibu wetu sote. Waheshimiwa viongozi wetu wamekuwa mstari wa mbele kutuhimiza. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, mawaziri na viongozi wote wako mstari wa mbele na watendaji wote. Kwa hivyo na sisi wananchi, kwa kuelewa umuhimu wake, kwa sababu hakuna hata mmoja asiyotaka maendeleo. Maendeleo hachagui dini, hachagui siasa, hachagui mkubwa, hachagui mkubwa. Na waomba sasa, kazi moja kwanza, kujitokeza kuhesabiwa au kubaki nyumbani kuhesabiwa siku ya tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu. Kila mmoja atimize haki na wajibu huu. Lakini ya pili, kila mmoja awe na wajibu wa kumuelimisha mwenzake. Kumuelimisha mwenzake kwamba hii ni haki yake na kumshajiisha kwenda kuja kuhesabiwa.
Wananchi, ndugu wananchi, zoezi hili hulifati, linakufuata mwenyewe nyumbani. Jambo muhimu tu ni kuweko kwa kiongozi wa kaya anayejua taarifa zote za watu waliolala nyumbani kwake usiku wa kuamkia tarehe 23, basi atoe taarifa na atoe ushirikiano kwa karani wetu. Zoezi la kuhesabiwa litaendelea kutoka tarehe 23 mpaka tarehe 28 ama 9 kwa dodoso la kaya, na litaendelea tarehe 29, 30 na 31 kwa dodoso la majengo, lakini vile vile kwa kufanya uhakiki wa anwani za makazi. Kwa hivyo zoezi hizi litakuwa takriban zaidi ya siku 10. Lakini zoezi la sensa halizuii maisha kwenda kama kawaida. Shughuli ziende kama kawaida. Makarani watakuwepo kuanzia tarehe 21 katika eneo na watashirikiana na viongozi wa eneo. Na kama una dharura siku ya kwanza, siku ya pili, makarani wako tayari kwa kushirikiana na viongozi wa eneo kujipanga ili ihesabiwe, ili mradi asiachwe mtu atakayelala ndani ya mipaka ya Tanzania kuhesabiwa. Tunaomba wananchi, hili ni jambo letu, kila mmoja awe tayari kuhesabiwa, ahesabiwe mara moja, atoe taarifa sahihi ambazo tunazihitaji sana kwa maendeleo ya nchi yetu.
Akimkaribisha mgeni rasmi, Waziri wa Fedha na Mipango Saada Mkuya Salum amesema amefurahishwa na viongozi wa jimbo la Fuoni kwa kufanikisha bonanza hilo la kuhamasisha sensa ya watu na makazi pamoja na kuhamasisha kudai risiti za kielektroniki pale mtu anaponunua bidhaa katika maduka mbalimbali.
Wetu wa jimbo la Fuoni wamesimama kidete kuhakikisha wanasimamia sera na mipango ya serikali zetu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na hususan leo wana mambo mawili muhimu. La kwanza, kuhimiza, kuhamasisha sensa ya watu na makazi ambayo itaanza kufanyika usiku wa kuamkia tarehe 23. Nimefarijika sana kuona kwamba hata viongozi wetu wa siasa, na hili ni jukumu lao, wao wanasimamia mipango na sera za serikali zetu, lakini wanahakikisha viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi. Nimefurahi kwamba na ninyi ile mipango na sera ambazo mmeziweka, kwa sababu hili leo tunalolifanya lipo katika ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2020 hadi 2025. Viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi mnahakikisha kwamba mnasimamia jambo hili, tuhongere sana kabisa. Sasa maelezo mengi yametolewa kuhusiana na siku hiyo ya kuamkia tarehe 23 ya sensa. Nadhani kwamba hata na mimi napata moyo kwamba hii elimu imefika sana. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alisema kwamba siku hizi baba chanja wana wanne, sijui sita, I don't know, yeye anajua zaidi. Lakini ile siku ya kuamkia tarehe 23 angalau basi mlale kule zile sehemu za halali zile nne zile, kwa sababu pale ndipo utakapotoa taarifa sahihi. Hizo nyingine zinakuwa sio taarifa sahihi. Sasa hapo unapoamkia tarehe 23 katika hizo nne mojawapo, basi uhakikishe hapo ndipo unapotoa taarifa yako. Kwa hiyo nimefurahi vile Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuona kwamba hata ambao watakuweko katika madago na wao taratibu wao umewekwa vizuri. Basi wananchi wenzangu, tujitahidini. Kwanza tuhamasike hiyo siku ya tarehe 23, usiku wa kuamkia tarehe 23. Lakini la pili, utoe taarifa sahihi. Hili nalo lina umuhimu wake. Kuhesabiwa ndio, lakini la muhimu zaidi zile taarifa unazotoa tuhakikishe kwamba ni taarifa sahihi. Ikiwa utatoa taarifa isiyokuwa sahihi, maana yake wewe ni mpinga maendeleo. Kwa hiyo mimi ninaamini kwamba kwa uongozi wetu tuliokuwa tunao, Chama cha Mapinduzi, tutahakikisha kwamba tunasimamia na wale ambao wanatoa taarifa wanatoa taarifa sahihi katika maeneo yetu. Jambo la pili, kuhusiana na utoaji wa risiti za kielektroniki.
Najua kwamba hili vile vile ni katika mipango ya serikali yetu, serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na Mheshimiwa Makamu wa Pili, mimi kila siku nasema sijui mimi na bahati mbaya, maanake wakati niko Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zoezi hili la risiti za kielektroniki ndio limenikuta mimi niko ofisini kule, niko waziri wa fedha. Imebidi tuende field huko, tuende tukahamasishe watu. Na mara nyingine tunakuwa kwa sababu elimu watu wanafahamu, hawa wafanya biashara wanapochukua bidhaa kokote waliko duniani kote wanapewa risiti. Ukienda nje, hata ukiwa unanunua nyanya hapo barabarani tu hapo, lazima unapewa risiti. Na wao lazima wadai risiti. Wanapewa, hawadai, wanapewa kwa sababu ndio utaratibu uliopo. Sasa wakikuwepo hapa kwetu wanakuwa resist, wanakuwa si watu rahisi kutoa. Na unajua maana yake nini? Mfanya biashara, muuza duka akiwa anakataa kutoa risiti, kwanza hana sababu ya kuwa, kwa sababu ni mipango ya serikali, lakini ndani yake anachokifanya, ile fedha ya kodi ambayo wewe, ile ni fedha yako wewe mwananchi unayeilipa, ni fedha yako wewe, anainyang'anya, anachukua yeye. Sasa kama wewe hujaidai ile risiti, maana yake unamtajirisha yeye, na yeye ndio anataka. Utamwona leo ameshakusanya fedha zako zote ambazo wewe unapashwa ulipe ulipeleke serikalini, anakusanya yeye. Leo kafungua duka hapa, kesho kafungua kule, anajitajirisha yeye. Na wewe unakuwa kama hujadai risiti, maana yake wewe unashirikiana na yeye katika kuihujumu nchi, na hilo ni kosa la uhujumu uchumi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, sisi ofisini tutaendelea kulisimamia hili, kwanza kwa kutoa elimu, labda pengine mara nyingine inakuwa kisingizio sijui elimu, lakini tutahakikisha senti yoyote inayoingia serikalini, basi hakuna mtu mmoja binafsi anayeichukua akajilimbikizia ikaingia katika mfuko wake. Hizi fedha lazima ziingie katika mfuko wa serikali, kwa sababu serikali ina wajibu wa kuleta maendeleo kwa wananchi.
Naye mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Idrisa Kitwana Mustafa pamoja na mkuu wa wilaya ya Kusini Rajabu Mkasaba walikuwa na haya kuhusiana na siku ya sensa.
Leo kamisa ameshatoa jibu hapo. Kumbe zoezi hili linakwenda kwa siku 10. Niliambiwa mimi hapa, nikawa naulizwa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, sasa mimi mwenye wake wawili nafanyaje? Nikamwambia najua kwamba kuna wenye wake wawili, wake watatu, wake wanne na siku hizi watano mpaka 6. Sensa we! Kazi yako moja tu nimewaelekeza, na nafikiri kamisa kama nitakuwa nimekosea ataniambia hapo. Hiyo nyumba ambayo siku hiyo unalala, unaamkia, unahesabiwa siku hiyo. Ndivyo kamisa, eh? Lakini kwa kuwa zoezi hili linakwenda siku 10 na inatakiwa mkuu wa kaya awemo, jengine nikawaambia huko ambako utalala, huko kwingine hukulala, weka amiri ambaye atakuwa anajua maelezo yote ya nyumba hiyo ili awe anaweza kutoa endapo akipita. Lakini kwa kuwa leo tuna siku 10, maana yake kwa mtu mwenye watu 6, maana yake leo umelala hapa, kesho umelala hapa, utawajibia wengine, lakini wewe tena huhesabiwi. Maana usije ukahesabiwa mara nyingi, wewe uhesabiwa mara moja. Mheshimiwa Makamu, nilitoa hiyo elimu, lakini inawezekana nikaenda mbali zaidi, nikamwambia inawezekana mtu kaja kutembea tu siku hiyo naye ahesabiwe hapo hapo. Lakini kuna yule wa miadi yule, leo nje ampajue tu ahesabiwe hapo hapo, akirudi nyumbani awe kashahesabiwa. Ndivyo sivyo? Sensa oye! Kwa hiyo tarehe 23 kamisa amesisitiza hapa kwamba siku hiyo tubaki tukahesabiwe. Tunajua wako wengine wako safarini kwenye madago, tayari tumeshafanya utaratibu Mheshimiwa Makamo, na maeneo yote ambayo tunajua watu wanabaki kwa muda kipindi kidogo kwenye shughuli zao, pia tutapita kuanzia usiku kwenye maeneo haya. Tukushukuru kamisa na kazi hiyo imeendelea. Mheshimiwa Makamu, na mimi niongeze, jana ndani ya mkoa wetu tulikuwa na shughuli moja kubwa sana pale Magirisi Arena. Tumekusanya watu karibia magharibi hii nzima walikuwepo pale jana, hapatoshi. Yaani mheshimiwa, idadi ya watu, na mimi nilikuwa mgeni rasmi, nilikuwa najiuliza huu mkutano anakuja rais, anakuja makamu wa pili, Lakini kwa umuhimu wa sensa, watu walivyohamasika walikuwa wengi sana. Niwashukuru wote viongozi wa wilaya hii ya Magharibi B. Jana mmefanya kazi kubwa, viongozi wa chama na serikali, hongereni sana, pamoja na waheshimiwa. Na mheshimiwa, nikwambie wazi kwamba waheshimiwa wabunge, wawakilishi wametoa support, na madiwani wametoa sapoti kubwa sana kwenye mchango wa kulifanikisha jambo lile. Kwa kweli mheshimiwa, kazi ya kuhamasisha tumeendelea sana kuifanya.
Madhumuni makubwa yalikuwa ni kuhimizana zaidi katika swala la sensa pamoja na kutumia risiti ya elektroniki. Kubwa labda la kwanza ni kuhamasishana zaidi ili ikifika siku ya tarehe 23 sote tujiandae kuhesabiwa, kwani tukijiandaa kuhesabiwa na zoezi likifanyika kama ilivyokusudiwa, ndiyo sababu ambayo itapelekea nchi yetu kuwa na maendeleo, kwani idadi ya watu wa Unguja na Pemba na Tanzania nzima tutajulikana na maendeleo yatasaidia katika kufanyika shughuli zote. Ndugu mgeni rasmi, mabibi na mabwana, jambo la pili ninaloliomba ni ushirikiano. Ushirikiano wa pamoja katika shughuli yetu hii ambayo tunaifanya ili tufikie lengo tunalokusudia, kwa sababu tunao vijana wetu ambao wako katika mafunzo yale ya sensa. Kwa hivyo tunaomba watakapofika majumbani tushirikiane nao, tuwape msaada, tuwape kila la hali ili zoezi letu lipate kufanikiwa.
Mwanzoni mbunge wa jimbo la Fuoni Abbas Ali Mwinyi pamoja na mwakilishi Yusuf Hassan Idi walikuwa na haya kuhusiana na bonanza hilo.
Utekelezaji na katika kuleta maendeleo ya wananchi, hatujali itikadi ya mtu. Maendeleo ni ya kila mmoja wetu, pamoja na kwamba tunafata ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa tumeahidi mengi katika nyanja tofauti tofauti. Tumeahidi kujenga maabara mapya, kupanua yale ambayo tunayo yawe mazuri zaidi, ma airport, kuna uchumi wa bluu. Haya yote yanahitaji nini, rasilimali pesa. Kwa maana hiyo, serikali lazima ipate kodi yake stahiki, ili sasa ile fedha ya serikali isije ikavuja ikapotea. Ndiyo sababu sasa tunahamasisha lile swala la kuhakikisha kwamba unaponunua bidhaa au kufanya muamala wa aina yoyote upate risiti ya elektroniki.
Leo sisi wananchi wa jimbo la Fuoni tumefarajika sana, na tumefarajika kwanza kwa mambo mawili. Mheshimiwa mgeni rasmi, jambo la kwanza kuwa wewe kuwa nasi leo, wewe ni mwenyekiti mwenza wa kamati kuu ya kitaifa ya sensa. Kwa hivyo jambo hili letu sisi wanajimbo la Fuoni tumepata mtu sahihi katika swala zima la kuhamasisha sensa pamoja na utoaji wa risiti za electronic. Kwa hivyo tunakushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi kwa uwepo wako. Lakini la pili, tunafarajika kwa sababu zimebakia siku chache tu kuingia kwenye zoezi hili, na sisi viongozi wa jimbo tunaungana kabisa na viongozi wetu wa kitaifa, Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi katika swala zima la kuhamasisha sensa ya watu na makazi ifikapo tarehe 23 mwezi wa 8. Sisi viongozi na wananchi wa jimbo la Fuoni kwa kweli tumejipanga vizuri kama alivyosema Mheshimiwa mbunge. Ikifika siku hiyo tutatoa ushirikiano wa hali na mali kuhakikisha kwamba tunafanikisha zoezi hili na tunatoa ushirikiano wa kutosha pamoja na kutoa idadi sahihi, kwa sababu bila kutoa idadi sahihi basi hata ile sensa yenyewe itakuwa sio sahihi.